Ebana, mambo vipi? Ebana, karibu sana katika Bundesi letu. Leo kwenye Bundesi letu leo tutazungumzia Football Mind, mechi ya Taifa Stars pamoja na Kuwait, ambapo mechi ilimalizika kwa Taifa Stars kupoteza mchezo wa bao 4-3. Tanzania iliingia na mfumo wa kujenga mashambulizi wa 4-3-3, ilibadilika na kuwa 4-3-2-1. Ililenga umiliki wa mpira na kushambulia kupitia viungo. Kocha Gamondi alitumia mechi kama jaribio lake la mfumo wake mpya, kuanza kumiliki mpira kutokea nyuma na kushambulia kwa kasi kupitia viungo wa pembeni. Tukiangalia kipindi cha kwanza, Taifa Stars walikuwa imara sana, ila mabadiliko yalitokea kipindi cha pili, walifeli sana katika mipango yao, hasa kwenye transition defend. Tanzania walishindwa kuzuia mashambulizi ya haraka ya Kuwait. Kugusia kiundani kwenye kufanya transition defense, kutoka kushambulia na kwenda kujilinda, Tanzania walipoteza mipira mingi na kushindwa kurudi kwa haraka kwenye kujipanga kwenye safu ya ulinzi, na hapo Kuwait wakapata nafasi nyingi sana za kupiga counter attack na kufunga mabao. Baada ya Tanzania kuongoza, timu ilipunguza kasi, ikapoteza umiliki na makali yake kiujumla. Tukiangalia katika eneo la kushambulia, katika kujenga mashambulizi, Taifa Stars walifanya vizuri mwanzo wa mechi. Tanzania iliongoza mabao 2-0, lakini baadaye wakapoteza mechi kwa kuruhusu kufungwa mabao 4-3 na Kuwait. Kwenye takwimu, Kuwait walipiga mashuti mengi zaidi yenye manufaa na walitumia nafasi zilizopatikana vizuri. Yote kwa yote, Tanzania walionyesha mpango mzuri na mwanzo mzuri, lakini walikosa umakini hasa kipindi cha pili. Walifanya makosa ambayo yaliwagharimu moja kwa moja. Kuwait walibadilika kiufundi na kugeuza matokeo kiujumla, waliondoka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Taifa Stars. Yote kwa yote, Tanzania inahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa sana eneo la transition defense. Asanteni sana, naitwa Mr Information Miner. Usisahau kusubscribe pamoja na kutufollow Fahari Media, Fahari Stage, star wetu, fahari yetu.